Ndugu waliopoteza wapendwa wao katika ajali ya MV Bukoba iliyotokea mwaka 1996 wameiomba jamii pamoja na serikali kuipa umuhimu siku hiyo kama kumbukizi nyingine zilizopo nchini. Wametoa wito huo walipokuwa kwenye makaburi ya pamoja ya MV Bukoba eneo la Igoma jijini Mwanza, ikiwa ni kumbukizi ya miaka 28 tangu kutokea kwa ajali ya MV Bukoba. Pastor George Nzungu ni kiongozi wa dini ambaye ameongoza ibada eneo hilo. Anasema ni umuhimu siku hiyo ikawa kumbukumbu kwa watu wote na serikali kuchukua hatua za kuimarisha vyombo vya usafiri wa majini. Itakumbukwa Mei 21, 1996 meli ya MV Bukoba ilizama Ziwa Victoria na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 800.
Hii leo tukumbushane kwamba eneo hili ni muhimu mno katika historia ya Watanzania. Hapa kwetu leo hii tumekuja, hakuna vitabu vya maombolezo. Tumefanya ibada ndogo, ni sahihi kabisa, lakini tungefanya zaidi ya hapa, tungekuwa na uwezo huo. Kwa hiyo tukumbushane katika mamlaka mbalimbali, makanisa, misikiti. Hii jambo ni la kwetu wote. Tuliheshimu, tuitengee siku yake.
Serikali, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wajaribu kukumbuka siku hii ya leo ambayo ni muhimu sana. Tulipoteza hazina kubwa sana ya Watanzania. Wakumbuke kuwaita Watanzania, kuwaita Wanamwanza, kuwaita watu mbalimbali waliojeruhiwa na wengine ndugu, jamaa, marafiki na majirani. Tushiriki kwa pamoja katika kuwaombea.
Na waomba wananchi wenzangu, hata wale ambao hawajaondokewa na ndugu zao, ikiwa inafika tarehe hii wawe wanakuja kuwaombea ndugu zetu waliolala hapa.
Kwa sababu tukio hili lilitokana na hiyo ajali, ingekuwa ni funzo kila mara tujifunze kwamba linapotokea tukio hili serikali inachukua hatua gani kwa ajili ya usalama wa wananchi katika vyombo vya majini. Ni kuiamsha tu na kuwakumbusha viongozi wa serikali, kwa sababu hii ni historia. Historia maana yake ni kusoma mambo ya nyuma na ya mbele. La nyuma linatukumbusha tulijikwaa sehemu gani ili tuweze kurekebisha la mbele katika vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo kuliendeleza hili swala na kufanya ibada hapa ni kumbukumbu, sio tu kuwaombea marehemu wetu, pia kuwa conscientize jamii na kuwaweka watoto wetu wafahamu kwamba katika historia ya nchi yetu tulishapata ajali.